Abdullah bin Mas'udi anasema nilimuuliza siku moja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ayul amal ahabbu ila Allah tabaraka wa taala, ya Rasulullah, naomba nijulishe ni amali gani hasa ambayo Allah anaipenda kuliko amali zote. Qala, Mtume akasema as-salatu ala waqtiha, akaambia ni swala kwa wakati wake, kutekeleza ibada ya sala kwa wakati wake. Thumma ayu, kisha ipi baada hiyo? Birrul walidaini, akasema kuwafanya wema wazazi wawili. Thumma ayu, kisha ni ipi nyingine baada hiyo? Akasema aljihadu fi sabilillahi. Alhadith muttafaqun alayhi. Utukufu Islam, iangalie kalima aljihadu fi sabilillahi na yaliyotangulia kabla hayo ni mambo yepi? Kabla ya kutaja aljihadu fi sabilillahi kwamba ni miongoni mwa matendo ambayo Allah anayapenda sana katika maisha ya mwanadamu, ni yule mtu kuishi katika ardhi hii hali ya kuwa yeye mwenyewe kajitoa kwa kila kitu kwa ajili ya Allah. Kama ni biashara anafanya kwa ajili ya Allah, kama ni kazi anafanya kwa ajili ya Allah, popote pale alipo. Inna Allaha yuhibbu al-abda idha amila amalan an yutqinahu, mja Allah anampenda sana mja ambaye akifanya amali yoyote aifanye kwa umakini wa hali ya juu. Umakini ni upi? Kwamba afanyaye hafanyi kwa sababu ya tumbo, hafanyi kwa sababu tu apate mshahara. Anajua mimi hapa naotazama, yuraqibni Allah, Allah ananiona, nikiharibu nitaadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo iwe ni kazi yake binafsi, hawezi kuwa na ghushi, atafanya lillahi taala. Iwe kazi ambayo ameajiriwa, atafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Popote awapo, yeye atafanya kwa umakini wa hali ya juu. Hii ndio maana ya jihadi, pambana, lakini Allah ndiyo iwe sababu ya maisha. Yani fanya kwa ajili ya Allah, ndio amali itatuka, itakuja juu. Chochote kifanyacho wewe katika ardhi hii, basi tumia mali yako, nafsi yako, toa wakati wako kwa ajili ya Allah, na yafanye haya mambo, sio tu unafanya kwa ajili ya Allah. Ndio maana kanuni Allah anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah habadilishi, si kwamba hawezi, la, kanuni habadilishi alikuwa kwa watu mpaka watu wa change yale yalikuwa na nafsi zao. Kwa hiyo Muislamu, badilika dhamira yako, jihadu wa nia, badilika. Unafanya kwa ajili gani? Hiyo ndo sababu iliyopelekea wenzetu hawakudanganyika na chochote kilichokuwa mbele yao kwa dunia hii, kwa sababu walifanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, walimwangalia Allah. Sisi tukifanya kinyume na hivyo, lolote litakalokuja mbele yetu sisi tutatuhadaa, tutamwacha Allah, tutafanya kwa ajili hiyo. Sasa kilele cha kufika huko ni kipi? Hatua ya kwanza, ibada. Ibada zako, sala, na ndio msingi wa kila kitu, zitekeleze kwa utaratibu unaostahiki. Ielewe ibada ya sala, usiingie kusali kwa sababu tu we Muislamu. Sali kwa sheria na kwa utaratibu unaotakiwa, zingatia kila kinachotakiwa. Basi ukifanya hivyo, hatua ya pili inayofuata ni birrul walidaini. Tuangalie sasa Waislamu tumekuwa wabovu kwenye ibada tukufu ya sala. Wengi hatujui sala, tunasali kwa sababu ya urithi. Hatua ya pili, sisi familia zetu zimekatika, hazielewani, ugomvi, hatuheshimiani. Wafanyie hisani wazazi wako. Ikisikia wazazi, manake ujue kwamba na jamaa, kwa sababu baba anaye ndugu yake, anaye kaka yake, anaye baba yake ambaye unamwita babu wewe. Hao wote wanahitaji wewe uwe karibu nao. Baba akiwa anaongoza wanaofuata wengine, mama kadhalika. Lakini leo namna gani sisi tumeiga makafiri katika kuishi na familia zetu? Sisi hatuelewani, tumechukiana. Utafanyaje kazi ya Allah na Allah akakuridhia na una mazingira haya? Waqada rabbuka alla ta'budu ila iyyah wa bil walidaini ihsana. Kwanza Allah amehukumu Asiabudiwe isipokuwa ni yeye, na wazazi wawili wafanyeni ihsani. Angalia, ameunganisha baina ya yeye Allah kumwabudu kweli kweli, kaleta ihsani kwa ajili ya hawa wazazi. Ikiwa familia sisi zinaishi kinyume na utaratibu, hatuelewani, tuna magomvi, vipi tutaridhiwa na Allah tabaraka wa taala? Jihadi ya kweli haitofikiwa, tija ya jihadi haitofikiwa iwapo sisi tunaishi tunavyotaka sisi, hali ya kuwa hatuelewani. Mapenzi ndo msingi wa mafanikio. La tadkhulu jannata hata tu'minu wala tu'minu hata tahabu, hamwingi peponi mpaka mwamini. Sharti ya kusimani ni mapenzi. Ikiwa sisi kwa sisi hatuna mapenzi, hivi tutafanikiwa? Never and ever, hatuwezi kufanikiwa Islam. Kwa njia ndo hii ndo ikaja aljihadu fi sabilillahi. Kwa tukufu wa Islam, ukweli usiopingika, tumebadilika Waislamu, tukae sawa, tujue huu ni wajibu wetu. Allah anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kanuni aliyoweka Allah habadilishi liko kwa watu mpaka sisi wenyewe tuwe tayari kubadilika. Tuangalie wenzetu walivyobadilika na namna walivyojitoa kwa ajili ya Allah, na sisi tuwe tayari kuyafanya hayo, tutafanikiwa. Kinyume chake tutakuwa tumekula hasara, na hasara hii ni yetu sisi wenyewe. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakun amthalakum, iwapo nyie mtakataa, watakuja wengine ambao sio nyinyi, hawatakuwa kama nyinyi, watafanya inavyostahili na watafanikiwa. Lakini dini ya Allah haifi kwa sababu yako wewe. Wewe utaumia, utaondoka, utakula hasara, dini ya Allah iko pale pale.